Kuhitimisha Mwale ni kwamba wafanyabiashara wa muguka kutoka Mbeere Kusini wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya magari ya usafirishaji wa muguka kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi kutoka kwenye kaunti ya Embu, Kitui na Machakos. Wakizungumza na wanahabari, wafanyabiashara hawa wamesema kwamba hawangeweza kuokoa chochote, kwani magari haya yaliweza kufungiwa kwa muda mrefu kabla ya kuweza kuachiliwa na maafisa wa polisi. Wakati huo huo, maafisa wa polisi wanaendelea kunyoshiwa kidole cha lawama na wafanyabiashara hao.
Toka huu ugonjwa utokee unaitwa corona virus COVID-19, tumekuwa tukiuza muguka, tukafuatilia zile gani za serikali ilisema, tunanunua muguka kwa shamba, tunapakia kwa shamba, tunaleta box hapa kwa gari. Lakini ukipatikana kwa barabara unaleta box na tena ni saa 10 na polisi anakushika, anakuchapa, anamwaga miraa yako, anamabeba station. Asubuhi kwa soko ya Muraro ya asubuhi, miraa yenye tulikuwa tunanunua kupeleka Nairobi, askari walikuja wakapata rafiki yangu hapo, wakachukua miraa yake, wakatoa pumzi kwa gari, wakachukua gari wakaenda wakafanya accident nayo, wakachukua miraa yake na wakaenda nayo station. Na anatoka saa hizi na miraa yake saa 7, miraa ilikuwa imechomeka na kuharibika. Mimi niliumizwa mkono jana jioni nikienda nyumbani na ilikuwa masaa ya saa 11. Walikuja kwa soko wakafukuza wale watu walikuwa kwa barabara na mtu anaenda nyumbani kaumizwa, ilikuwa masaa ya saa 11. Hii maneno ya kuimplement curfew ita affect biashara ya muguka, lakini kwa sababu imefanywa ili itufaidi, tumekubali na tunajaribu kuleta gari mapema, itoke hapa mapema, mahali saa 1 itafika, gari ilale hapo.
Lakini siku hizi hii kazi imekuwa ngumu sana bwana. Juu sasa tunanunua miraa ile masaa inafaa, tunaamka saa 11 tunanunua miraa kwa mashamba, na bado tukifika hapo kuchomoka tu hivi, polisi ndio wanatushika kwa barabara. Sasa tunashindwa mbona miraa imefungwa ama kumekuwaje, si halali Kenya ama ni nini? Juu kama sasa leo tumeshikwa saa 1, tumewekwa police station kutoka hiyo saa 1 mpaka saa 8 ya mchana bwana.
Vile ningeomba ni wafanyibiashara wa muguka wale wako katika hii area yetu ya Mbeere South, wacheni tuweke ile mikakati imewekwa na serikali kuhusu maneno ya kuzuia hata hii janga la ugonjwa inaitwa coronavirus. Coronavirus inaweza sambazwa vizuri sana na hii maneno ya muguka kushikashika nini nini, kwa sababu kutoka pale kwa shamba unashika muguka, ukileta kwa soko unashika muguka, ukipakia unashika muguka kwa mkono, mpaka ikifika kwa lori umeshika muguka kwa mkono, ikifikia mwenyewe naye anaanza kuuza tu ile kidogo kidogo akiwa anashikashika. Hiyo ni inaonekana iko katika ile hatari kubwa sana, kwa sababu kama ni virus kuspread kutoka kwa shamba itaenda mpaka ifike hata Ethiopia, Northeastern, kila mahali, kila mahali muguka inaenda.